Wewe enda. Hata kalale, achana. Kalale, ala.
Kuna venye ni wakubwa.
We enda ulale ni nini? Ah.
Kwani hii boma kwani haina mtu? Kwani tangu Baba Sonia age hao walihama? Acha niangalie. Boma imekaa chafu sana. Marehemu aondoke.
Yes.
Ah, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Pastor Paul. Na mimi si mgeni kuja hapa mara kwa kuona Mama Soni. Nimekuwa na bwana yake nikiwahubiria pale kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilikuwa nakuja kuona vile wanavyoendelea kwa sababu hawajaweza kufika pale kanisani.
Wewe ni nani?
Mimi ni Pastor Paul. Na mimi na walikuwa na hudumu kwa kanisa lao.
Pastor. Pastor aje bana. Hebu nielewe, wewe ni pastor unashiriki kanisa gani?
Katika Genius Ministries. So tumekuwa tukishiriki na Mama Soni. Na kwa muda sijamuona ndio maana.
Mama Soni, Mama Soni ni mke wangu, huyo ni bibi yangu. Ni bibi yangu huyo.
Ni
Ama ni mgani unaongelea?
labda nimekosea boma kidogo, lakini nilikuwa najua ni mahala hapa.
Wewe unakaa pastor wewe?
Na mimi si mgeni.
Wewe unakaa pastor? Watu mwachange kutupima. Nyinyi ndio mnakuja kuombaomba kwa milango. Wewe unakaa pastor hata kitambi yenyewe hakuna. Sasa inafaa ushibe kwanza ndio at least neno ikiingia hapa inatoka ikiwa so. Sasa unaweza hubiria nani?
Wajua kijana, si mimi si mgeni kwa hii boma.
Wacha kuniita kijana wewe. Sawa?
Nimekuja hapa si mara moja mara mbili.
Sikiza, wacha kuniita kijana. Kanyaga kubwa kubwa, potea hapa. Pastor mgani? Wewe mwenyewe hata tumbo. Unajua nyinyi mapasta mnatupimanga hapa bana. Mwenyewe hata hujashiba unakaa maenja maenja hivi unakuja hapa ati pastor. Acha kutembea kwa milango za watu mkitafuta chai. Hata maybe wewe ndio unafanya bibi yangu siku hizi yani. Sikii kwa hii nyumba ati pastor. Pastor mgani wewe? Usiwahi kanyaga kwa hii boma wewe. Hai, enda ubirie huko watu wengine. Unafanya hata siku hizi bibi yangu anisikie hapa. Unakuja kuja kwa milango za watu mkitafuta sadaka. Ongoja kwa kanisa. Pastor unaongoja kwa kanisa. Sio kukuja kwa milango ya watu. Kwani akikataa kukuja kanisa ni wewe unamfuata? Wacha hizo zanyu. Nyinyi mapasta tunawajua. Na hapa utakoma. Kanyaga hapa siku nyingine, hiyo mguu yako atakukata hapa.
Watoto wa siku hizi inafaa tuelimishe mambo ya Mungu. Hao watoto wa Mama Soni mpaka vijana wadogo hawajui maneno ya Mungu, hawajui kumtumikia Mungu. Nitampigia simu niweze kumwelezea.
Hawa watoto wako tangu niwaite wakuje. Najua umefunza watoto kiburi sana. Tangu niwaite watoto wakuje. Eh? Ai.
Hata ndio hao wanakuja.
Wenzako wako wapi?
Sam, tumekaa naye but akarudi akaenda.
Wenzako wameenda wapi?
Sijui, but kwa hiyo ameenda kucheza na wenzake.
Na si ukiingia hapa mlikuwa naye.
Amerudi akatoka.
Anyway, sasa iko hivi, I hope utapasha wenzako message. Sasa iko hivi, kwanza kuna huyu kijana mkubwa, firstborn wako. Mpaka nywele nyeupe memea, huyu kijana hataki kuoa. Wewe uko na miaka ngapi? Si niwe nauliza?
We ni babangu na hujui miaka yangu. Surely.
Si unaona? Nakwambianga hawa watoto wako, we, hawa watoto wako hawana heshima, wana madharau. Unaona vile wana behave? Namuuliza kunijibu tu anaongea vyake. Unaona? Na sikaona vile ananiongelesha? Eh, na wewe ni mama yawe mzazi.
Ukikuja ulipata hapa hao watoto. Takukuja hapo hujai wapea heshima. Isida wewe uende nibaki na watoto wangu.
Sasa bei imetokea wapi?
Ukikuja kwa hii nyumba ulinipata na watoto wangu.
Sasa bei nikuulize, yeye imetokea wapi?
Kuna chakula unanunua hapa.
Ai.
Kuna rent unalipa hapa.
Sasa nani ameongelea chakula bei?
Eh? Upea watoto wangu heshima, sawa?
Aje sasa hiyo.
Uheshimu watoto wangu.
Sasa nilikuwa tu hiyo ilikuwa tu ni.
Hakuna rent unalipa hapa. Mimi ndo nimekuama, wewe ndo umenioa. Upea watoto wangu heshima, sawa?
Sasa babe.
Acha kuniita, sitaki maneno yako.
Be, ona. Sasa hiyo imetokea. Tulikuwa tu na discuss, nilikuwa nakupima tu akili uone kama unapenda watoto wako. Sasa be. Nini unacheka sasa? Eh? Kitu gani imekufurahisha mpaka unacheka hapo? Kwa hii nyumba lazima utatoka uende oleke. Kana mtu mama mkubwa kwa nyumba hapa na unacheka nini? Utaoleka na lazima wewe. Utaoleka na ndugu yako aoe, utoke kwa hii nyumba.
Leo kimekuramba na bado.
Ama ni maudaku.
Na bado.
Hatunasema nini?
Ah, kimekuramba na bado.
Wacha tutajua kati ya mimi na wewe nani atakuwa wa kwanza kutoka kwa hii nyumba.
Utakipata. Obvious ni wewe. Mimi siwezi toka by the way.
Cheka tu. Endelea kucheka. Nakwambia siku yako inakaa. Kwanza wewe wacha nifuate huko juu mama. Niende nitie chumvi. Hii kucheka na cheka, hii nyumba mtaama. Nyinyi wote mtaama. Wacha nitie chumvi. Najifanya mnajua sana. Hapa mtaama. Endelea kucheka ni unacheka hiyo. Acha nitie finyo. Ile ni wangu. Mtaama kwa hii nyumba.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nasema nini? Nangoja kwa ofisi. Acha niangalie kama
Ah, Soni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa muda mrefu sijakuona. Mliendaga wapi?
Tuko tu.
Hata mama yako siku hizi hakuji kanisani. Eh? Shida iko wapi?
Shida iko. Ndio maana nimekuja kuona.
Okay. Muda mrefu sana hata kuji kanisani, Sami simuoni. Mama yako afiki kanisani. Eh? Kwani tuliwafanyia kitu baya hapa kanisani ambayo inafanya msifike mahala hapa?
Hapana. Hapana, sifanya kitu mbaya.
Eh.
Ni Home tu kuna mambo tu.
Kuna shida huko? Ah, Mungu atatenda mema, Mungu atawajali. Na mwambie pia akina Samia waje kanisani na pia mama yako mwambie akuje kanisani.
Sawa.
Tunawahitaji hapa kanisani. Si unajua vile wakati mlikuwa na ile msiba venye tulisimama na nyinyi kama kanisa na tukawasaidia katika kila jambo.
Ndio. Sasa mimi nimekuja kwa sababu kwa huko home vitu haziendi vizuri
Amen. Kuna vitu ziko na shida.
sana.
Okay.
Yeah. Mama amechange sana.
Oh, poleni sana.
Mama amechange.
Ah, Mungu atatenda mema.
Sasa nilikuwa nataka at least ukuje tuombe. Na hata pia uweze kumuongelea.
Hey, madam. Pata mia hapo.
Asante sana Soni kwa kuja kanisani. Kuna wakati hata nilikuja kuwatembelea pale nyumbani, nikuje ni kwa sababu nilikuwa nimeshangaa kwa nini hamuji kanisani. Kufika pale kuna kijana nilimpata pale ambaye alinifungulia mlango. Na si Samii, Samii unajua namjua na pia wewe nakujua na mama yenu. Ambaye alinifungulia alinifurusha sana pale kwenu nyumbani na ikabidi nitoke. Kwa sababu nilikuwa nakuja niwaangalie vile mlivyo na vile mnavyoendelea kwa sababu hamfiki mahala hapa. Shida ilitokea wapi? Na kuna kinywaji hapa waweza endelea kukunywa.
Asante. So shida ilianzia hapo vile huyo mwanaume alikuja kwa sababu wako na uhusiano pamoja na huyo kijana.
Wako uhusiano na nani?
Huyo kijana, huyo mwanaume ndio.
Mama yako? Uhusiano ya kimapenzi ama namna gani? Inabidi hii boma Mungu, tutamuomba Mungu. Hii boma ya lazima irudie Mungu.
Cause tangu huyo kijana akuja, kumebadilika, mam amebadilika sana.
Na neema ya Mungu ishuke mahala pale.
Amechange.
Itabidi tuombe Mungu. Neema ya Mungu ishuke mahali pale. Na Samii naye anaendelea namna gani? Na pia wale wengine pia.
Sami, acha tu niseme sidhani ako sawa vile.
Kwa sababu niliona hata boma ni kama hakuna mtu ambaye anaishi pale. Nilienda nikapata compound mahala pale kumekaa tu vile vile nikashindwa. Kwani kulienda namna gani?
Cause hata Samia hata huwa hashindi kwa nyumba sana.
Ama boma mliachia nani? Unajua hata wakati niliingia mahala pale nilipata ni kama boma hakuna mwenye anayeishi.
Unajua tangu huyo kijana akuje, mam amechange sana.
Ndio.
Sasa unakuta hata kukaa kwa hiyo boma ni shida. Ni shida kila saa, makelele, huyo mwanaume akikuja. Yaani hakuna amani.
Haya, tutazidi kuwaombea kama watumishi wa Mungu na hili kanisa tutazidi kusimama na nyinyi.
Amen.
Nayo kama vile nilivyowaambia wakati ule wa ile matanga ya baba yako, ni vizuri pia nyinyi nao muweze kukuja kanisani, ndio mambo kama haya ambayo yanatokea iweze kuwaondokea. Kwa sababu ya maisha ambayo tunaishi kwa wakati huu, usipokuwa kanisani ama usipokuwa karibu na Mungu, ama uamue Mungu ndiye atakuwa tegemeo lako, hautaweza kuendelea kimaisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri utaniachia mpaka namba yako, ndio wakati tunakuja kukuja pale nyumbani, kwa sababu tunahitaji kuomba ili maneno yote yaweze kuondoka.
Amen.
Na yao pia nyinyi kama watoto wa mama muweze kusimama na nyumba la Bwana na ili maisha iweze kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu maisha ambayo tunaishi kwa wakati huu, usipokuwa katika nyumba la Bwana ama usipomtumikia Mwenyezi Mungu, hautaweza kuishi.
Amen.
Utapata kuna vikwazo za hapa na pale, na hizi ndio uweze kuondokea haya maneno, lazima usimame na Mungu na nyumba la Bwana, na uweze kusimama na Mungu na ili Mungu aweze kusimama na wewe. Bwana Yesu asifiwe. So ni vizuri kwa wakati huu tuombe, ili ukirudi pale nyumbani mjitayarishe, tutangana siku ambayo nitaweza kufika mahala pale, na ili niweze kukuja pale na niweze kuombea. Kwa hivyo ni vizuri leta mkono yako na ili tuweze kuomba. Katika jina la Yesu, Bwana Yesu Kristo, tunakuomba katika jioni njema uweze kusimama na hii familia na uweze kuiongoza, kwa sababu wewe ndiye unaweza kutenda yote, Mwenyezi Mungu. Jionyeshane katika hili boma, Mungu ambayo umeharibika, Mungu wangu uweze kuitengeneza, kwa sababu wewe ndiye mweza jambo. Jitukuze katika
So mi naona unaenda hivi na uko haraka, so sitaki nikusumbue. Tunaweza tu saidia namba yako alafu tutaongea.
Sawa, haina issue.
Siko baya.
Sawa.
Nita. Save nani?
Save tu venye unataka. Unataka kuniita nani?
Hata sitafikiria ningesema.
Ni sawa, haina issue.
Sawa, poa.
Poa.
Tutabonga.
Sawa.
Mom, unapigiwa na pasta. Mom, si unapigiwa simu na pasta, si ushike tu.
Achana naye.
Shika usikie kenye anasema.